Niwashukuruni ndugu zangu wote kwa mawazo yenu na michango yenu. Msiba tumeumaliza. Sasa sina budi ya kuwaaga, yaani kila mtu atafuata majukumu yake. Sina budi kuwaruhusu kuendelea na majukumu yenu. Kwa wanafunzi isije ikawa ni kigezo cha kukaa nyumbani, kwa sababu msiba tayari ushaisha. Hivyo basi nilikuwa naomba kesho muweze kuwa stendi na kupata tiketi mapema ili mrejee mashuleni kwenu. Kwa hiyo mimi niwatakie maandalizi mema.
Lakini pia ndugu zanguni, ningeomba niwakumbushe jambo moja. Msiba ndio huo tayari tushamaliza, ila kinachofuata hapa sasa hivi ni 40. Kwa hivyo ningependa kuwakumbusha kuwa 40 tufike. Msifanye kama mazoea kama misiba mingine iliyopita, mnakuwa mkituma tu pesa afu nyinyi hamhudhurii. Huu ni msiba wa mzazi wetu, ningeomba tuhudhurie kwa pamoja jamani. 40 pia tujumuike na tushirikiane. Msitume tu pesa afu mkabakia huko huko. Ningeomba mje. Mchango wenu na uwepo wenu hapa una umuhimu wake.
Basi sawa, mimi niwatakie usiku mwema.
Sema mkana mwanangu jao sana. Yaani uko busy sana muda mwingi, uko busy na simu yani muda wote. Hata pale kwenye kikao mimi sidhani kama ulikuwa unasikiliza chochote, maana muda wote uko na simu. Hebu nipe siri ya mafanikio.
Yaani hapa kuna mtu nawasiliana naye. Muda si mrefu nitatoka. Siku.
Kwa hiyo unaenda kukutana naye muda gani?
Yaani hapa nasubiri tu nijibu akiconfirm fresh ninatoka.
Aya.
Sikia sasa. Kwa kama nikitoka msifungue mlango mimi nitawahi kurudi. Sasa brother na sister hapo nje wanazingua. Kikao kimeshaisha. Kwa nje wanakaa wanafanya nini?
Hivyo tutafanya sasa.
Sikia. Nenda kakodoe. Uje kama bado hapo.
Yaani ndugu yangu hapo nje sijui ameweka bunge. Maana kikao chenyewe ninavyoona hakina dalili ya kuisha.
Yaani ujue kuna vitu vingine ujue tunalibiana mipango tu hivi. Sasa nje.
Bebe, kikao kimeisha. Na kikao kilichobaki ni changu mimi na wewe. Tambua ni kitambo kirefu sijakuona. Hivyo nimekuja sana Na kama unavyojua hizi siku tatu nilikuwa busy sana msiba. Kwa hiyo sikuweza kupata muda wa kukaa nawe kama hivi. Bebe, mimi siwe mchezo wetu. Basi leo naomba tukumbushie.
Ni sawa, hujakosea, lakini si unajua watu ndio kwanza kikao kimeisha sasa hivi wameenda kulala. Kwa hata hawajapitiwa na usingizi. Alafu kitu kingine hatuwezi kufanyia hapa. Sio sawa.
Bebe, hatufanyii hapa. Tunaondoka. Tunaweza punguza uzito tukarudi wapi kwa pesa. Sawa.
Sawa, lakini basi ungesubiri hata watu wakapitiwa na usingizi. Bado mapema sana. Alafu ukizingatia ndugu zetu hawajui chochote kile kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Kwa sio vizuri. Tuvute mvute muda wala hata nusu saa, watakuwa wamelala, tutaondoka.
Basi sawa. Nitasubiria. Si unajua tena binamu ni mahamu. Leo silali mpaka nipate tabu.
Tena hayo maneno yako.
Umeanza sasa na wewe. Wewe mwenyewe utakuwa umenimisi. Si unajua tena zangu zile nazozifanyaga.
Hivi wewe unafanya kazi TRA? Maana tangia tumeingia huu muda wewe kazi yako ni kuchati tu, uko busy na simu.
Kwa nini?
Maana watu wote wamelala. Umebaki wewe tu na hicho kiswaswadu chako uko busy na ti ti. Vipi? Kwani wewe haujui kama kesho tuna safari?
Hamna, nitalala, wewe endelea tu na mambo yako.
Maua, tambua kwamba kesho tunaenda shule. Hasa ukiwa uko busy na simu kiasi hicho, tutapata muda kweli wa kuwahi shuleni? Natambua kabisa gari waga linawahi kuondoka. Afu wewe uko busy na simu. Utalala saa ngapi? Na hata kama basi tukifanikiwa kulipata hilo gari, wewe utasinzia darasani wewe?
Nitalala tu, endelea na mambo yako.
Aya. Sawa.
We Nachi. Nachi.
Nini? Nini?
Kwani Rebeka tu bado hajarudi?
Mama. Yaani wewe simu inakuchanganya. Sasa ungekuwa amerudi si ungemuona?
Kwani unaongea nini?
Yaani unaona kama unanichanganya tu. Watu nataka kupumzika, wewe uko busy na simu. Haya, kaa nayo hiyo simu yako.
Sasa bila shaka utakuwa ushaanza sasa hivi. Okay, basi. Sasa leo atakuwa amefuata nini hapa nje tena?
Wewe punguza jazba. Itakuwa ni joto tu, tunaweza muona katoka na shati lake na pipi.
Lakini hata kama usiku umeenda sana, alafu sisi mipango yetu tunatoka nje hapa tuharibia mpango.
Ndio hivyo sasa kishabuma.
Sasa tunafanyaje? Sasa sikia, mimi naomba uingie ndani na mimi nitaenda ndani kule, ili tuzuri kama tumeingia kulala. Hatuwezi kuendelea kukaa hapa nje. Akishaingia ndani ndo mimi nakutumia message.
Sawa.
Wewe Samia, amka kalale sehemu yako.
Bana, mimi si nimelala, pita ukalale wewe huko.
Hebu amka kalale sehemu yako basi, usiendelee kuniboa na wakati mwenyewe nishaboreka.
Ah, bwana wewe naye.
Wewe unaenda wapi tena sasa?
Naenda uwani.
Maua, mambo gani ya kuweza kuitana usiku usiku tena huku vyooni kweli? Hivi unahisi mtu yoyote akija huku akatukuta tuko katika situation kama hii, wewe unadhani atahisi nini? Hebu please understand. Kama kuna swala lolote la kuongea, tunaweza tukaongea hata kesho.
Sawa, mimi najua ni vibaya. Lakini nilikuwa na jambo la muhimu nataka nikwambie. Nimeshindwa kuambia mchana kwa sababu nimekosa muda. Na sitapata muda tena kukueleza kwa sababu kesho mimi natakiwa niondoke niende shule.
Yaani Maua, shida sio jambo la muhimu. Ni jambo gani hilo la muhimu la kuiongelea chooni Maua? Hata kama basi ungeniambia mchana au basi ungesubiria hata kukakucha ukaniambia, lakini sidhani kama ni sahihi kuja kuongelea huku.
Aikan, tokea jana mimi nilikuwa sipo sawa. Kwa hiyo niliamua kwenda kupima hospitali. Na nilipopima nimegundua kuwa mimi ni mjamzito.
Yaani inawezekanaje hadi uwe na mimba rafiki yangu kweli jamani Maua? Mimba ya ndugu yako. Sasa ulikubalije? Yaani uliruhusuje tu mimba kuingia ingia tu hivyo hivyo rafiki yangu kweli kweli jamani? Au ndo kutafuta na ubaya huko? Jamani, wewe unasema una mimba, haya hiyo mimba jamani. Maua, usi unanitafutia mimi ubaya jamani kwa ndugu zako na ndugu zangu. Jinsi maji unabeba mimba ya ndugu yako kweli?
Aikan, na kunipa lawama. Kwani nilikuwa nataka mimi peke yangu? Sasa hata ulikuwa unataka. Ndio maana nimekuita usiku huu babangu tujue tunasuluhisha hili swala.
Mimi sikulaumu, bali mimi nakueleza tu ulikuwa na uwezo wa kuweza kuzuia. Zipo njia nyingi sana za kuweza kuzuia mimba. Unaweza ukatumia kondomu, unaweza ukatumia hata madawa. Au basi hata ungekuwa unaniambia mimi namwaga nje. Mambo gani hayo unaruhusu tu unapata ujauzito? Haya, imagine huyo mtoto anazaliwa mimi ananihitaji sasa.
Halo? Njoo basi nipo hapa nje. Ashaingia kulala tayari.
Ananiita anko au ananiita binamu au kaka au baba. Haijulikani mimi ataniita nani sasa. Alafu ndugu zangu wote, unadhani ndugu gani ambaye atakubaliana na hili jamani na wewe? Hata kama kuna wakati lazima Bogota. Bogota huyo.
Yeah. Mimi nadhani huu sio muda sahihi wa kuweza kuongelea hili swala sasa hivi, kwa sababu tunapoelekea tunaweza kuibua mambo mengine ambayo sio sahihi. Mimi nakuomba tu tutafute muda sahihi wa kuweza kulizungumzia hili. Please, please, ni ngumu kulizungumzia sasa hivi likaisha.
Sawa, lakini yule muda alioingia ndani Maua naye alikaa dakika chache afu akatoka. Aliniaga kuwa anaenda uwani, ila mpaka sasa hajarudi.
Kwani chuoni imeenda muda gani?
Ni kama dakika 20 sasa tangu aende.
Dakika 20? Acha basi hapa. Basi ngoja. Mimi naenda kumtoa kwa chooni.
Asa unaendaje kumfuata mtoto wake kule uwani? Unaenda kumwambia kitu gani?
Subiri. Mimi mtu mzima naelewa. Acha mimi niende kumchukua kule, naenda kumpiga biti ili achomoke haraka. Ili sisi tupate muda wa kutoka. Unaona imekaa sawa. Wanatuchanganya mara hii mara hii. Ngoja mimi nifike pale. Nafika nampiga biti leo. Moja tu nikifanya sauti ya mtu mkubwa inaomeka. Ngoja mchukue.
Haikani tuwezaje kuongea mimi nikiwa niko shule?
Nisikilize Maua. Hili jambo linaongeleka tu hata ukiwa shule kwa sababu nyumba yenyewe ni ndogo. Kwa tunaweza tukatafuta jinsi yoyote ile ya kuweza kutatua.
Nimevaa viatu vyangu haikani, ujue jinsi ninavyoumia.
Kumbe ndo michezo yenu hiyo. Ndugu zangu, kwanza mniwie radhi kwa kuwasumbua. Najua wengi wao wamekuwa wamesinzia, wamepumzika kwa ajili ya safari ya kesho. Mimi nimewaiteni hapa na jambo moja nataka kuzungumza na nyinyi siku ya leo. Tena ni jambo la muhimu sana. Maana sisi ambao tumezaliwa tumetangulia kuona jua, kuna vitu vingi tumejifunza kwenye maisha. Hivyo basi nataka kuzungumzia kuhusu Aikan na Maua. Hivyo basi naomba nisizunguke sana, niende kwenye point moja kwa moja. Ndugu zetu hao wawili Aikan na Maua wamefanya kitendo cha ajabu sana cha kushangaza. Ni kitendo ambacho kinadhalilisha ukoo. Na sisi ukoo wetu hauna tabia hizo kabisa. Lakini leo nimeshangaa, nimeona kitendo cha ajabu kabisa. Mnapowaona pale Aikan na Maua ni mtu na mpenzi wake. Najua hili linawashangaza sana, lakini lipo ambalo litawashangaza zaidi. Maua ana ujauzito wa Aikan. Na hivyo basi kuanzia sasa hawa watakuwepo kwenye upande wa ukoo wetu, na hii inaonyesha dhahiri walidhamiria kuvunja ukoo wao. Siwezi kuvumilia kuona uchafu ukiendelea kwenye ukoo.
Hivi unategemea hata majirani wakaamka asubuhi watatuchukuliaje sisi? Si mtakuwa mmefedhehesha sana familia yetu. Wataona kabisa hawa watoto sasa hivi wamekuwa hawana adabu. Mmetushangaza sana. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naonelea kama kuna uwezekano ni bora wakaondoka usiku huu huu, ili hata asubuhi tukiamka wasionekane hata na majirani.
Mimi nadhani ndio sio wazo zuri la kuweza kutatua shida ambayo imetokea, kwa sababu hamna mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi ama kukosea, na sisi binadamu hujakamilika. Ndio maana wanasema toa boriti ambapo kwenye mboni ya jicho lako ndio uone kibanzi ambapo kwenye jicho la mwenzio. Kwa hiyo Tunapaswa tujiangalie sisi kwanza ili tuweze kutoa hukumu kwa wenzetu.
Jamani, naombeni mtusamee. Najua sisi tunakosea jamani, tunaombeni please, please jamani. Ni kweli tumekosea, lakini tunaombeni mtusamee. Sisi wenyewe ni binadamu. Ilitokea tu kama emergency, ndio maana ikatokea vile. Please. Mkisema mtafute kwenye ukoo, sisi tutakuwa kwenye ukoo wa nani? Tunaombeni please.